In every soul, some brightly burning.
Tembea! Piga makofi, piga makofi. Ndiyo mama yangu, jina lako naitwa nani?
Agnes Mdamu.
Tueleze hiyo shida imeanza lini?
Kuanzia mwaka jana mwezi wa 4
Ilianzaje?
niliparalyze.
Uliparalyze na ukawa huwezi tena kutembea pasipo kutumia fimbo mpaka watu wakusaidie.
Ndiyo.
Tuambie, geukia upande huu mama yangu. Tuambie leo nini kimetokea baada ya nabii kutamka neno kwako?
Yeah.
Nini kimetokea leo?
Na ni furaha kabisa, natembea kisio mkono sijajaribu, maana mkono ulikuwa
Yaani ulikuwa huwezi kutembea mwenyewe, lakini leo umetembea mwenyewe.
nimetembea mwenyewe.
Unawaeleza nini watu ambao wana shida kama ya kwako bado wako nyumbani, ikiwa mtumishi wa Mungu yuko hapa Kibaigwa, unawaambia nini?
Naambia waje wapate mahudumu.
Tuma salamu kwa watu watatu wakaribishe kwenye mkutano wa nabii.
Sijui.
Tuma salamu. Piga makofi watu wa Mungu. Huo ni muujiza mkubwa kabisa.
Mimi namshukuru Mungu amenisaidia mwanangu amefaulu. Siku moja mwezi wa kwanza baba alikuwa hayupo, ulihudumu mama. Akasema watu ambao wana watoto wao wanasoma au wadogo, mwe na tabia ya kuwaleta na sadaka kwa Mungu. Na siku hiyo mimi nilimleta mtoto wangu, wakati huo ndo alikuwa ameanza la saba, lakini alikuwa yani anapenda shule ila hana akili kabisa, yani anakuwa mtu wa 50, 60, labda yani akijitahidi sana mpaka anafurahi, labda anakuwa 30, 25, 27 hivi. Lakini tangu siku hiyo alikuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani hapo ndo alikuwa amefeli. Na namshukuru Mungu, yani yeye peke yake ndo amefaulu kwenda shule ya Kipaji.
Is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There
Baba unaitwa nani?
Abeli Mchoma.
Ameli, Amini. Abel. Umetokea wapi Abel? Ha?
Kilosa.
Shida yako ni nini?
Mimi ni sukari, siwezi kutembea.
Pole. Umepoteza uwezo wa kutembea lini?
Tangu mwezi 7.
Pole. Simama. Tembea. Huyo hapo anakwenda. Nifuate. Nifuate. Njoo. Abeli. Naona unalia Abeli. Pole.
Asante.
Pole Abeli.
Asante baba.
Pole.
Asante sana.
Unafurahi kwa kutembea. Ndio maana unalia. Nifuate. Hebu tuende njia, watenda kazi yenu, wewe unafanya kazi gani? Toa njia atembee mtu ambaye alikuwa anatembea. Nifuate. Nifuate. Nifuate.
Msikilizaji, kama nilivyokuambia, dakika chache tutaanza kushuhudia miujiza. Tayari mtu mmoja chini alikuwa amelala chini, alikuwa hajiwezi kabisa.
Nifuate.
Sasa anakimbia, hebu unaweza kusikia namna ambavyo ni muujiza mkubwa sana.
is a spirit who brings a fire, ignites a candle, and makes it own.
Watu walikuwa wamelala pale chini, alikuwa ni muujiza mkubwa sana. Watu walikuwa wamelala pale chini, alikuwa hajiwezi, analia machozi kwa ajili ya muujiza ambao umemtendea. Sasa anakimbia anakuja mwenyewe
Just carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn.
Tulia.
Hold out your candle for all to see.
Baba yangu. Naona muda wote unalia. Ndio.
Take your candle, go light your world.
Pole sana. Umeletwa na nani?
Take your candle, go light your world.
Yuko wapi ndugu yako? Baba unaitwa nani jina lako? Unatoka wapi? Huyu mzee ameniambia hawezi kutembea. Nilipomchukulia fimbo nikamwambia twende, anatembea na analia. Unajisikiaje?
Vizuri sana kwa sababu ana muda mrefu hawezi kutembea, na hapo anasema madaktari wanasema ubongo sijui mishipa imekatika,
Walisema mishipa imepasuka ya ubongo.
pasuka ya ubongo.
Cheki hiyo hapo. Geuka baba kule.
Is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold.